Dhambi ya kula katika mti uliokatazwa iliwaondoa Adam na Hawa katika hali ya utulivu. Aibu zao zikafichuka, nyoyo zao zikajaa majuto. Lakini rehma ya Allah haikuwatupa, bali iliandaa safari mpya, safari ya dunia. Adam na Hawa wakasema, Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfiru lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Mola wetu, hakika tumedhulumu nafsi zetu, na kama hutatusamehe na kuturehemu, bila shaka tutakuwa miongoni mwa wenye hasara. Kwa rehma yake isiyo na mipaka, Allah akakubali toba yao. Huu ndio mlango wa matumaini kwa kila mwanadamu. Hakuna dhambi kubwa zaidi kuliko rehma ya Allah. Kisha Allah akasema, shukeni nyote duniani, mtakapoishi na kufa, na humo mtarejeshwa. Nanyi mutakuwa maadui kwa maadui. Hapo dunia ikawa makao mapya, uwanja wa majaribio na mitihani. Adam na Hawa wakashushwa duniani kutoka nuru ya peponi hadi changamoto ya ardhi. Walijua hii dunia si makazi ya kudumu, bali ni darasa la kujifunza utiifu, subra na tauba. Safari ya mwanadamu duniani imeanza. Lakini maisha ya Adam hayakuishia hapo. Kizazi chake kilichofuata kilikuwa na mtihani mkubwa zaidi, uliosababisha damu kumwagika kwa mara ya kwanza. Jiunge nasi katika episodi ya 5, kizazi cha Adam, Habil na Qabil. Asante kwa kutazama SoulReflection. Endelea nasi kwa hekima zaidi, mawaidha na malezi ya kiroho.